Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko ambaye amewataka wazazi na walezi kurudisha mila na desturi katika malezi ya watoto, kwani wengi wa watoto wanajilea hawapati muda wa kuelezwa mema na mabaya, kwani vitendo vya ukatili vinaliumiza na kulitia doa taifa. Lakini mbali na naibu waziri mkuu, naye mwenyekiti wa UWT Taifa ambaye amewataka akina mama kuacha tabia ya kuwatetea na kuwakumbatia akina baba wanaobaka na kulawiti watoto kwa kusuluhisha kesi hizo ngazi ya familia, kwani inaminya haki ya mtoto anayetendewa hivyo.
Ni kwamba tabia za ubakaji, unyanyasaji wa kijinsia ni mambo ambayo yanalitesa sana taifa letu, na sisi kama Wanabukombe ni lazima tuunge mkono juhudi za UWT za kupigana na vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto, ili tuwe na jamii iliyo bora zaidi inayojiamini zaidi. Leo ukiwa na mtoto wako akija hata mgeni, una mashaka ya kumruhusu akae naye peke yake. Ni kwa sababu dunia imechanganyikiwa. Mama ametueleza hapa kwa uchungu, ameeleza wapi ni mahali salama. Ikiwa shuleni kuna matishio ya ubakaji, kwenye familia kuna matishio ya ubakaji, na ametukumbusha wazazi wajibu wetu wa kuchukua hatua ya kulea familia zetu. Tusimwachie mtu mwingine kuangalia watoto wetu, tuangalie wenyewe.
Ndugu zangu, hali imebadilika. Sasa hivi watoto tunawazaa wanajilea wenyewe. Watoto tuliowazaa wanajilea wenyewe. Uongo kweli? Ndiyo. Kumeporomoka maadili. Tumesahau mila na desturi zetu. Hakuna mzazi saa hizi anayekaa anazungumza na mtoto. Mtoto anafanya mambo anayotaka yeye. Hakuna malezi. Niwaombe turejee wazazi wenzangu. Taifa linaangamia. Watoto wanaharibikiwa. Hawa tunaoita taifa la kesho, taifa hili linaharibika. Turudi tuzungumze na watoto wetu, tukae tuwafundishe watoto wetu malezi mema, tusiwaache watoto wanazurula. Utashangaa sasa hivi eti kuna watoto wa mitaani. Hivi mtaa unazaa watoto? Na wauliza ndugu zangu, kuna watoto wana mtaa unazaa watoto? Hakuna. Tunawazaa sisi, tunawatelekeza, ndio maana wanaitwa watoto wa mitaani. Turejee tuwaangalie watoto wetu, tuzungumze na watoto wetu, tuwafundishe watoto wetu. Zamani wazazi wetu walikuwa wanatufundisha mambo mema.